Hebu sema nakataa maisha ya kuwepo kama sipo, ya kufanikiwa kama sijafanikiwa, ya kufanya kazi kama sifanyi kazi.
Say, I reject to not be, to not succeeded.
Volume ya maisha yako itategemea kiwango cha uwepo wako katika imani.
The value of your life will depend on the measurement of your presence. In the measurement
Kiwango cha uwepo wa mtu katika imani ndiyo inayoamua kwamba atakuwaje kesho.
of a man's presence in faith is what decides.
Biblia inasema dumuni sana katika nini?
Scripture said, dwell
Dumuni sana katika nini?
mostly.
Kiwango cha mafanikio makubwa katika maisha ni kutoshindwa maisha usiku na mchana.
The measurement of success, great success in life, not faith.
Biblia inasema amebarikiwa mtu asiyeketi katika baraza la watu wenye mizaha, wala hakutembea katika njia ya
Scripture says, blessed is the man that does not, it did not walk on the path of the righteous,
bali sheria ya Bwana ndio inayompendeza, ndio furaha yake, ndio passion yake, ndio focus ya kwake, ndio chakula chake, ndio maisha yake.
but the law of the Christ is joy. That is his life. It is his food.
Sheria ya Bwana maana yake ni kudumisha hali ya uwepo wako katika Kristo Yesu.
Of the Lord. The law of the Lord that made in Christ Jesus.
Thamani ya mtu haiwezi kutokea kwenye hii dunia kwa vile anafanya kazi au kwa vile anafanya biashara au kwa vile ni msomi.
The man can in this universe because they work, because they do business educated.
Thamani yako itaanza kuonekana pale unapopata nguvu ya kiungu ya kufollow maisha yako.
Your value is seen when you get power of divine Jesus into life.
Thamani ya mtu inaongezwa na nguvu ya kiroho.
A man's life is in power of spirit.
System ya utendaji wote kwenye hii dunia mzunguko wa damu, lakini damu haiwezi kuwa roho, na roho yako haiwezi kutosheleza damu yako.
Also this world can never be a spirit. And your spirit can for your
Roho inayoweza kutosheleza damu yako ni Roho wa Kristo, na atapatikana kwako ndani ya kitu kinachoitwa ibada, kudumisha Kristo Yesu.
the spirit that can support your blood is the spirit of God, and will find in you in something called service in what they say.
Kipo kitu kilichoko ndani yako ambacho kikionekana ni kitu cha hatari, kikionekana kitakuwa maelfu, hautabaki jinsi ulivyo, lakini hakiwezi kuonekana mpaka ipewe power kwenye ulimwengu wa roho.
There is that is sin. It's dangerous. When thousands will not remain you are. But it cannot be seen unless it is given
Ndio maana unakakuta kaganga fulani, kachawi fulani cha huko kijijini, hakina elimu wala hakijui chochote kuhusu maisha, lakini anakutaabisha wewe unayekaa mjini.
that a certain village. No concerning life, but staying in town.
Kwa nini? Kwa sababu ana muda kwenye mizimu ya kwao, na wale makuhani wa kipepo waliotegwa kwenye familia, wewe wakati unatafuta maisha, wao wanakesha kwenye madhabahu ya mizimu kutafuta ni nani atafanikiwa na ni nani asifanikiwe.
Why? Because they have a demonic priest that has family. While you're looking for life, they stay overnight to seek who will succeed and who not succeed.
Roho Bwana akashughulike nao leo.
The spirit of Lord deal with them today.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Ule usichokijua, kuna watu ambao wametoa muda wao usiku na mchana kudili na maisha ya watu.
No, that you have that time. They to
So lazima uwashinde, na kuwashinda sio kuomba dakika 5.
and to overcome 5 minutes to increase.
Kuwashinda ni kuongeza neema ya Mungu kwenye maisha yako, ni kudumu katika kutafuta uso wa Bwana, ni kuambatanisha maisha yako na Mungu wakati wowote.
Is to decree your grace of God in you. Is to dwell in the face of God. Is to abide your life the time.
Hebu sema, kufanikiwa kwangu ipo katika imani.
Say my success
Haleluya. Kuna watu ambao kama sio kwamba wako nje ya neema ya Mungu wasingekuwa hapa tulipo.
that of God, they could be
Ndio maana Biblia inasema Kristo Yesu ni mzaliwa wa kwanza kati ya waliokufa kisha akawa hai.
the
Ni chanzo ya kila kitu.
man in the everything he was before of the universe.
Alikuwepo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na tuliumbwa katika yeye. Maanake roho yako inatokana na Yesu.
That means your spirit, Jesus.
Unajua haujui, roho yako inatokana na Yesu, na haiwezi kuipush maisha pasipo roho wa Kristo Yesu.
You know it or not. Your spirit comes from Jesus. And it can never be connected without the spirit of Christ Jesus.
Kwa sababu roho wa Yesu Kristo anapokuja ndani yetu, anapofanya makao ndani yetu, tunakuwa sio sisi.
Because the spirit of Christ Jesus, when it comes in us, when it makes a dwelling in us, we become not us again.
Ile sehemu ya roho zetu zinaenda kwa Kristo, ile sehemu ya roho wa Kristo inakuja kwetu.
That the portion of our heart goes to Christ. The part of Christ comes to us.
Alafu kule mbinguni Mungu hawezi kuangalia roho yako, anaitazama roho wa Kristo Yesu ambaye anaishi ndani yako.
And out in heaven, God cannot look at your spirit. He looks unto the spirit of Christ Jesus that lives in you.
Ukiongea ni Yesu, ukitamka ni Yesu, ukifanya kazi ni Yesu, ukikemea ni Yesu.
When you speak, it's Jesus. When you say Jesus. When you operate, it's Jesus. When you walk, it's Jesus.
Mapepo hayaogopi kwa sababu unajua kukemea.
Demons are not scared because it's you.
Mapepo yanaogopa roho wa Kristo Yesu anayezungumza ndani yako.
Demons are scared because of the Spirit of Christ Jesus that speaks in you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, powerful.
Lazima tuelewe nini maana halisi ya maisha ya kiroho.
We must understand what is the real meaning.
Maisha inasukumwa na roho. Uhalisia wa maisha ni roho. Kama wewe ni dhaifu kiroho, hata kama una akili, hakuna namna utafanikiwa.
If you're weak spiritually, even though you're wise, then Jesus said,
Na Yesu akasemaje? Msiogope wawezao kuua mwili wasiweze kuua na roho.
can kill the body, spirit.
Afadhali muogope yule anayeweza kuua roho, kwa sababu roho inabeba uzima wa milele.
Better be scared of the person who can kill spirit.
Roho haifi, roho inaishi milele.
Carry life. Spirit,
Na ili upate power ya maisha, kufurahia maisha yako, lazima uwe na roho mwenye nguvu kuliko roho za kwenu, mwenye nguvu kuliko roho wa huo mwili wako, mwenye nguvu kuliko roho ya ukoo wako, mwenye nguvu kuliko roho zote duniani.
life. So your life. You have a spirit. That is part of the spirit of the that is powerful spirit that are around you. That is of your clan. That is powerful than all spirits in the world.
Sema amina.
Say amen.
Ndani yako lazima uwe na roho ambayo imekufa ikaishi, roho iliyoingia kaburini ikatomoka, roho ambayo haijazikwa, roho ambayo haina jeneza, roho iliyoshinda kifo.
That lived. The spirit grave and the spirit buried. The spirit not graveyard. The spirit that overcame death.
Anachokisaka shetani usiku na mchana ni hicho kitu. Lazima ujue nahitaji nguvu za kiroho za kusukuma haya maisha niliyonayo.
I need power, spiritual power, to push with the area bread.
Kwa Roho Mtakatifu anapopata nafasi ya kusukuma maisha yako, hakuna kinachoweza kuzuia.
So what is in your heart? To die. There is
Wanaweza kutumia roho za ukoo zilizokufa kuja kupigana na wewe, lakini wakikutana na roho wa uzima wa Kristo wanashindwa.
they can spiritual that are dead to come and fight with you. But when they have a life spirit of Christ, they fail. Jesus said the spirit that resurrected Jesus from the grave can
Toa sauti, sema roho iliyomfufua Yesu kaburini anaweza kuishi ndani yangu. Sema kila roho ya ukoo iliyokufa ikaja kutafuta makao kwangu, jioni ya leo na achana nao.
blood came to seek me. This thing, I separated them.
Sema kila agano waliofanya na damu yangu ili waishi kwa jina langu, sema leo ninaikataa.
Every covenant that they made with my blood, so they can live on my behalf today. I reject it.
Sema nakataa maisha yangu, damu yangu kusukumwa na roho ya mizimu, mizimu ya babu zangu, mizimu ya bibi zangu.
I reject it. My life, my blood, to be put with the spirit of ancestors of my father, ancestors of my grandfathers.
Sema haitanitawala.
It shall not dominate me. Power.
Jesus. Usikubali. Wale hawana mafanikio, hawawezi kusukuma mema, asili yao ni kifo, wamekufa hawajaishi.
They are dead. They are dead, not lived.
Lakini kuna mmoja aliyekufa akaishi, naye anaitwa Simba wa kabila la Yuda.
But the one who died and lived, and is called the Lion of the tribe of Judah.
Sasa Roho wa Kristo hupata nafasi kwa mtu mwenye muda wa kujitoa, wa kutafakari.
Because the Christian of get a privilege for a person to sacrifice.
Roho wa Kristo haji tu,
The Spirit of God does not come.
anakuja kwa sababu mnamtaka.
It comes because Paul says, mention a Lord desire them a Lord of the Spirit and the fruit of desire a lot.
Paulo anasema zitakeni sana karama za kiroho. Manake utendaji wa Roho Mtakatifu. Taka sana, tamani sana, ni haki yako.
Half it's your right.
Maana yule akiishi ndani yako, magonjwa lazima yaondoke.
Because when he lives in you, diseases must flee.
Maana yule anapokuja kwenye mwili haji kusukuma magonjwa yaonekane.
When he comes in the flesh, he does not come to push the disease.
Akiingia kwenye mwili anasukuma uzima uonekane.
When he enters in your body, he pushes life to be seen. Me, the one who bewitches you sends a spirit of death, and one resurrecting sends unto you.
Anayekuloga anakutumia roho ya mauti, na anayekufufua anakutumia roho ya uzima. Kwa hiyo ukiona ugonjwa, nyuma ya huo ugonjwa kuna roho inayosukuma.
So when you see disease, behind that disease, there is a spirit that pushes it.
Ni mzima, nyuma ya uzima kuna roho inayomsukuma.
When you are living within that life, there is a spirit pushing it.
Ukiona mtu anaongea vizuri, nyuma ya kuongea kuna roho inamsukuma.
When you see a person speaking well, behind speaking, there is a spirit pushing.
Ukiona mtu anaolewa, nyuma ya hiyo ndoa kuna roho inayosukuma hiyo ndoa.
When you see a person married, behind that marriage, there is a spirit pushing that marriage.
Hey, torobosaka. Watu wenye hekima ya kimungu wanaelewa naongea nini.
People who have divine wisdom understand what I'm saying.
Wasikutishe wanaokuambia kuna kensa, sijui kuna nini.
Nobody bother you what they say.
No, tafuta roho inayoleta hiyo ugonjwa.
Hapana. See the spirit what brings that thing. That the Spirit of Christ, when he gets a privilege, life must change.
Roho wa Kristo akipata nafasi, maisha lazima yabadilike. Roho wa Kristo akipata nafasi, mambo lazima yawezekane.
When the Spirit of God gets a privilege, things must be possible.
Palipo na Roho wa Kristo yote yanawezekana.
Where there's the Spirit of Christ, all things are possible.
Nisaidie kumwambia jirani yako, ukiona unakufa kuna roho inasukuma kifo.
Let me tell you, when you see yourself dying,
Roho wa Kristo hasukumi mauti, hasukumi kushindwa, hasukumi uoga, hasukumi matatizo.
the Spirit of Christ does not
Ndani yake kuna ustahimilifu, ndani yake kuna amani.
pass
Ndani ya Roho wa Kristo kuna uaminifu, kuna uvumilivu, kuna utu wema, kuna fadhili, kuna maisha yasiyokuwa na mwisho, kuna macho pasipo na macho, kuna njia pasipo na njia.
within of Christ. The their eyes there is out away.
Na ndio maana Biblia inasema mambo ya mtu wa rohoni yanafasiriwa na watu wa rohoni.
That's what scripture says. A man of spirit can be created by the man of a spirit.
Miujiza yote ya ufalme wa mbinguni yanatokana na Roho Mtakatifu. Toa sauti tena, sema Yesu, Roho wako Mtakatifu mwenye neema yote, mwenye neema yote.
Say Christ Jesus, your Holy Spirit, with all grace, with all grace, all grace.
Sema tena, mwenye neema yote. Sema leo ninapokea roho ya kunionyesha mimi ni nani kwenye hii dunia.
Today, I receive a spirit to see who I am in this world.
Mpe Yesu makofi, haleluya.
Make a good clap for Jesus. Hallelujah.
Biblia inasema Daniel akapata kibali kuliko wengine wote kwa sababu ya roho bora iliyokuwa ndani yake.
Daniel got favor than any other because of the spirit of excellence.
Hawawezi kukuua, hawawezi kukuiba mpaka kwanza wakutenge na Roho wa Kristo, kwa sababu ukiwa na Roho wa Kristo wewe ni Yesu.
They can never kill you. They can never steal you unless Spirit of Christ. Because Spirit of Christ, you have not understand me.
Hujanielewa? Pengine leo mtaniandika kwenye gazeti, lakini naomba mtengeneze scenario nzuri, mseme Prophet Jackson amesema mtu yoyote mwenye Roho Mtakatifu anaitwa Yesu,
Perhaps today you write me in magazine. Make a good scenario. Say Prophet Jackson has said, any man with the Spirit of God is called Jesus. Called Jesus.
sio yeye tena.
Not him again.
anakuwa Yesu.
Becomes Jesus.
Kwa hiyo ukiingia ndani unamkuta Yesu, ukitoka nje unamkuta Yesu, ukipita barabarani unamkuta Yesu.
So when you enter inside, you find Jesus. When you come outside, you find Jesus. When you pass to the road, you find Jesus.
Kwa nini? Roho wa Kristo amekaa juu ya kila mtu, amekaa juu ya watoto wangu, amekaa juu ya nyumba yangu.
Why? Because the Spirit of Christ has dwelt in that man. He has dwelt in his children. He has dwelt in his Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Mtumishi mmoja akawa anafundisha watoto wake kwamba mkaribisheni Yesu siku zote na msiwe na uchafu, kwa sababu mapepo yanakaa kwenye uchafu.
One man of God was teaching his children that welcome Jesus always and do not have dirty, because the demon
Yule mtumishi siku moja akasafiri na akaja mtu nyumbani kwake mwenye mapepo, akamuuliza mchungaji yuko wapi?
travel. Ask the child said around ministry.
Mtoto akamwambia mchungaji hayupo, amesafiri kihuduma. Yule mtoto akamuuliza mama, kwani una shida gani?
The child, what's wrong?
Yule mama akasema naumwa. Akamwambia basi usiogope, maana najua hata baba anavyowatoa mapepo, kwa hiyo kaa nikuombee.
Because I pray for him.
Mama akachukulia utani, lakini kwa sababu yule mtoto ameshafundishwa kukaa na Yesu, aliongea tu kwamba mapepo tokeni, nendeni kwenye banda la kuku, maana huko ndio kuna uchafu.
Accept it. Because the child was with Jesus. He said, oh,
Natoka pale yule mama akapona, lakini pepo akaenda kwenye banda la kuku akaua kuku.
since then, but they say, Jesus, I receive a spirit to destroy my enemies and to scriptures.
Sema kwa jina la Yesu, ninapokea roho wa kuangamiza maadui zangu na kuinua maisha yangu. Biblia inasema rise and shine, ondoka ukaangaze, maana nuru imekujia.
Inuka uangaze. Inuka uangaze. Because your light has come.
Hiyo nuru ni Roho Mtakatifu.
That light is the Spirit of God has entered in a man.
Akiingia ndani ya mtu anakuwa taa, unaonekana tofauti, sio yule mtoto tena, ni yule mtu wa Mungu.
He becomes a light. You are seen different, not the same man again. He is the man of God.
Ongeza makofi ya nguvu kwa Yesu.
Have those hands for Jesus. Powerful.
Wakristo wanajua kupigana na mapepo, lakini hawajui kumtumia Roho Mtakatifu kupigana na mapepo.
Christians know to fight demons, but they do not know how to
Mwambie jirani yako, njia pekee ya kupona baada ya kuombewa ni kumbeba Roho Mtakatifu.
tell your neighbor the only way to get healed after you're prayed for is to come.
Roho Mtakatifu ndiye anayeng'arisha nyota.
Holy Spirit is
Zana zote za kiroho zinabeba roho kweli. Irizi ya kichawi inabeba uchawi, lakini zana ya kiroho ya kinabii inabeba Roho Mtakatifu.
a charms carries, but has been prophetic carries Holy Spirit.
Hebu toa sauti, sema wanaoniloga wanatumia roho, na mimi leo nawatumia Roho Mtakatifu, asema Bwana wa majeshi.
Say the ones who bewitch you, they're using a spirit. And today,
Wote wanaotuma roho chafu na watumia Roho Mtakatifu wakapigane nao, akaingie mahali walipo.
those who are sending dirty spirit, I send unto them Holy Spirit. Let them fight with them. Let them enter where they are.
Yule roho wa giza lazima ataondoka.
That spirit of darkness must come out.
Sema amina.
Amen.
Toa sauti, sema roho wa giza ataondoka, kwa sababu Roho Mtakatifu amepata nafasi ya kunitawala.
Spirit has gained me.
Yule Roho Mtakatifu akija anakuwa Yesu ndani yako.
That Holy becomes.
Ndio maana Yesu alienda msalabani, alienda pale ili abadilishe mfumo wa damu, ili roho wake anapokuja akutane na damu ya Yesu ndani yako.
That's why Jesus went to the cross. He went there so as he can, so as when his spirit comes to have an
Sema Yesu Kristo, kuanzia leo kila roho iliyopandwa ndani yangu kwa njia ya ndoto ili kuniharibia maisha, leo ataondoka.
say Jesus Christ, every spirit that is planted in me through dreams so as to destroy my life, today they will flee.
Wewe unafikiri kwa nini wanakulisha chakula kwenye ndoto?
Do you dreams?
Ile chakula ni maagano ya kiroho.
That ritual covenant.
Yaani jini anasafirishwa na chakula. Yesu anasema mimi ndimi chakula cha uzima, mimi ndimi maji yaliyo hai.
Jesus says, I am the food, everlasting food. I am there.
Kuna maji yenye kifo na kuna maji yenye uhai.
There's water with death.
Kuna chakula chenye mauti na kuna chakula chenye uhai.
There is food with death. And there's food.
Hii ni sehemu ya chakula kwa mwanadamu.
This is part of food in a man.
Nikiamua kufufua kilichokufa ndani yako, nitachukua hili tunda, nitanuia nguvu za Roho Mtakatifu.
When I decide to resurrect what is dead in you, I'll take this fruit. I will initiate the power of Holy Spirit.
Nikishanuia nguvu za Roho Mtakatifu kwa kinywa changu na kwa mamlaka niliyo nayo, nikikupa hili tunda lazima uishi.
When I initiate the power of Holy Spirit with my mouth and with the authority that I carry, when I give you this fruit, you must live. Amen.
Wewe utaona kama tunda, lakini mimi nakupa roho.
You see as a fruit.
Na kwa kawaida ukila tunda inaenda kusafiri kwenye mfumo wa damu.
And by normality, when you eat the fruit, it go to travel to your blood system.
Kwa kama kuna ugonjwa wote ulioko kwenye chembechembe ya damu na seli zako, roho iliyoambatanishwa na tunda inaanza kupambana nayo.
So if there's any disease that is in your blood and yourself, the spirit that is connected to this fruit, you start of a sudden you change, you are not sick, you are healed, everlasting life, everlasting life.
Ghafla unageuka sio mgonjwa tena, ni uzima milele, ni uzima milele. Daktari akienda kupima anakuambia mbona naona mzima, imekuwaje?
When the doctor go and make test, you're healed.
Sio imekuwaje, kuna roho imeingia na ikatengeneza matokeo mengine, na hiyo roho imetoka kwenye ukoo wa Bwana na Mwokozi wetu anaitwa Yesu Kristo.
What happened? Not what happened. There is a spirit has entered, and that has made other outcome. That spirit has come from the clan of our Lord Jesus Christ. Oh, Jesus Christ, hallelujah.
Haleluya!
Spirit.
Hiyo biashara ina roho gani? Hawa watoto uliozaa wanasukumwa na roho gani?
The children that the self, the position, the part of Christ Jesus Christ is possessed by Holy Spirit.
Nafasi ya Kristo Yesu ndani ya kanisa inaamuliwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ana viwango.
And Holy Spirit
Roho Mtakatifu ana viwango vya kuishi kwa mtu.
Holy Spirit has levels to live in a man.
Kadiri unavyo sacrifice maisha yako, kadiri unavyojitoa ndivyo anavyoongezeka.
The more you sacrifice your life, the more he increases.
Akipata nafasi atafanya mambo ya ajabu.
When he get a privilege, he will do.
Sema kuanzia leo, sema tena kuanzia leo, Roho wa Kristo atadumishwa ndani yangu, hata kama hawataki, hata kama ni kwa mvua, iwe jua iwe mvua, waloge wafanye nini, lakini Yesu aishi ndani yako.
Say from today, from today, the Spirit of God will be made permanent in me, even though they do not, even though it's by force, whether it's rain, whether it's sunshine, whether they bewitch, whatever they do, but Christ live in you.
Paulo anasema kama ni mateso ninajua, njaa ninajua, kutengwa najua, kukubalika, kufanikiwa katika mambo yote hayo, Yesu ni kila kitu.
Paul says, don't matter no. Instrumental to see in all things, all Jesus, they can touch everything.
Wanaweza kugusa chochote, lakini sio roho. Daniel alijua hii siri.
Daniel knew this secret.
Kanisa lifike sehemu waelewe kwa nini nabii anabariki maji, waelewe nafasi ya Roho wa Kristo ndani yao.
The church to get to a point that to understand blessed water. Let them understand normally
Kwa kawaida roho ya mwanadamu katika mwili, kadiri unavyoishi ndivyo inavyokuacha, ndio maana unazeeka.
everybody
Lakini Roho wa Mungu kadiri unavyoishi ndani yake ndivyo unavyoendelea kuwa mkubwa.
at all. Spirit of God live the more you keep growing.
Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu akishakaa ndani yako kwa njia ya damu ya Yesu, kadiri unavyokaa naye ndivyo unavyoendelea kuwa mtu mwingine.
Tell your when the more you be another person.
Usicheze na Yesu. Sauli alitoka nyumbani kama mtoto wa mzee fulani, akarudi mjini mtoto wa mfalme.
From home, certain man.
Sio yule tena. Watu wanapeleka taarifa nyumbani kwamba Sauli unayemsubiri alete punda yuko kula anatabiri na manabii.
People are still at home. That the soul that go is there with prophet, not him that you know.
Sio yule tena unayemjua, amegeuzwa kuwa mtu mwingine.
Is overturned to be
Cha kwako akiwezi kuwa cha kwako kama Roho wa Mungu hajapata nafasi ndani yako.
yours. Can never be your own if the Spirit of God has way to stay.
Ndio maana mtu yoyote ambaye anaishi katika Kristo hawezi kuguswa moja kwa moja, atatafutiwa visingizio ili atoke.
That's why any man that lives in Christ can never be touched directly. Will be sick.
Mwambie jirani yako hawakugusi, watatafuta visingizio ili ugasabike useme sasa kwa nini nimeokoka.
Tell your neighbor they do not touch directly. They will look for things to. So as you can
Mwambie jirani yako hilo game wanalopiga mtaani, wanataka Roho Mtakatifu aondoke.
tell your neighbor the game they're playing on the street, they want Holy Spirit to come out.
Kumbatia. Ukiona upepo unakuja kaa hivi.
When you see a wind coming, hug yourself and hold the Holy Spirit.
Biblia inasema Daniel alipojua ile sheria ya kesi imepitishwa,
Scripture says, when Daniel knew that the law was passed, he never bothered.
hajahangaika, akamkamata Roho wa Kristo akaenda madhabahuni.
He hold the Spirit of God. He went to the altar.
Mtu aliye na Roho wa Mungu
A man with the Spirit of God and who recognized themselves, no matter what you do to them, at the end of the day, it will go back to the sender.
na anayejitambua, hata umfanye nini, mwisho wa siku itakugeuka wewe. Hakuna mtu hatari kwenye hii dunia kama mtu anaitwa mpaka mafuta.
There's no man dangerous like
Yaani pale walipotaka uende na kuhakikishia wataenda wao, kwa sababu Roho wa Mungu yupo, yuko hapa madhabahuni, na amenihakikishia kwamba vile walivyotaka, wakatuma Maimuna, wakatuma Makata, Makata atarudi kwao na ataenda kusema nimekutana na Roho wa Yesu ndani yake, siwezi kumuua.
where they wanted you to go. I assure you that they'll go there because the Spirit of God is there, is here on the altar. And he has assured me that whatever they have become, and they've sent demon my mom, they've sent my car, demons will go back to them and to go to say, I have an encounter with the Spirit of Christ in him. I can never
Neema, nasema pokea neema.
receive grace.
Kiboko ya mashetani ni Roho wa Mungu.
The medicine of demons is the Spirit of God.
Kwa maana Mungu hawezi kufanya kazi na wapumbavu, anafanya kazi na wenye hekima.
That's why God can never do work with foolish. He operates with the wise.
Hebu nyosha mkono wako juu, sema kuanzia sasa hivi, mimi sitaonekana vile, nitaonekana tofauti kwa sababu ya roho wa promotion na aliyekuja ndani yangu.
Say from today, from now forth, I will not be seen like that. I'll be seen different. Because of the spirit of promotion that has come in me.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus. Yes.